Baada ya mvutano wa kimkataba wa muda mrefu kati ya Yanga na mchezaji Feisal Salum Feitoto, hatimaye swala hilo lilifikia tamati baada ya Yanga kumuuza mchezaji huyo kwa Azam FC, na Azam FC tayari wameshamtambulisha mchezaji huyo kama mchezaji wao tayari kwa kuwatumikia Chamazi kwa msimu unaokuja, yani 2023 2024. Mchezaji pekee wa Simba ambaye amemtakia kila laheri katika majukumu yake mapya ni Saido Ntibazonkiza, ambaye pia wote hawa walikuwa Yanga, lakini kwa sasa wako katika majukumu yao mapya. Saido yeye aliandika hivi: kila laheri mdogo wangu Feisal Salum, mipango ya ALLAH ni bora na yenye matunda mazuri siku zote. Hii ni nukuu ya Saido Ntibazonkiza, mchezaji pekee wa Simba ambaye amemtakia kila laheri Feitoto mara baada ya Feitoto kutambulishwa Azam FC kama mchezaji wao mpya. Feisal Salum pamoja na Saido wote hawa waliwahi kuwa wachezaji wa Yanga, lakini kwa sasa wako kwenye timu zao zingine katika majukumu yao mapya. Lakini kwa Feitoto yeye anaanza majukumu yake mapya mara baada ya kutambulishwa, lakini kwa upande wa Saido yeye ameshaanza majukumu yake na kwa sasa anafanya vizuri na yuko kwenye tuzo ya MVP, na pia yuko anamfukuzia kwa ukaribu Fiston Kalala Mayele katika kuwania tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Feitoto kwenda Azam FC ni matunda ya kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwenye siku ya kuwapongeza Yanga kwa kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku bingwa akiwa ni USM Alger. Rais alisema Yanga na Feitoto wakae chini wamalize hili swala, na hatimaye Yanga na Feitoto wamekaa chini na Azam FC tayari wameshamnunua mchezaji Feisal Salum. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.